Mutindo jwa Kangangi na ntura ingi ithiurukirite mutindo jwa Kangangi gwatinda maandamano ja akari baria mono ni aitithia ba ngari cia matatu na kinya bikibiki bakiendaga maguri ja maguta jomba kwithirwa ja kinaini. Kwa kuringana na komanda wa borisi ntere iji niwe Moses Mutisia nombite kwithirwa akiuga ati ona kumania na maandamano jaja biashara inyingi citindite chingi ntere iji no ticio ti mantu jaromba kwithirwa jakienderea mantu ja ugendi jonthe jombite kwithirwa jakirungama muthenya jwa narua aja taunine ya Mutindo.
Meru naona si mbaya sana, ijapokuwa watu bado wako kwa streets wakiandamana. Tumetoka nao kwa barabara huko chini mahali panaitwa Kitimbeni, mahali walikuwa wamefunga. Mheshimiwa wao MP Ibrahim ameweza kuongea na hao na wakaandamana akiwa mbele ya watu, wakiweza kusema ile shida inawatatiza. Walibeba matawi, hawajakuwa na fujo so far and we are trying to contain the situation. Vile ningependa kuambia wananchi ni vizuri kutumia katiba kulingana na vile imeeleza utaratibu wa usalama na kutetea haki zao, lakini ile mbaya ni kudhuru ama kuharibu ama kupora mali ya wengine ama kuumiza wengine ama kuinterfere na usalama ya watu wengine, kwa maana mali haki zako zinaishia ndipo za mwenzako zinaanzia. Kwa hivyo watu wafanye maandamano yao bila kuzua furugu. Sisi kama polisi so far hakuna mtu tumeweza kuumiza ama kufanyia mabaya, lakini tungependa wananchi waelezwe kwamba maandamano ni usalama. Maandamano si kuharibu biashara za watu. Biashara zingine zimefadhiliwa na pesa ya loan. Wakati wewe umevunja biashara ya mtu na kupora mali yake, hiyo ni kuleta uchumi chini. Ina ile mambo wanatetea ya bei ya mafuta kwenda chini, wakati uchumi imesoroteka ama imedhoofika, ndio hali ya maisha inaendelea kuwa ngumu. Vile vile kuna wale watu wana support familia zao kwa biashara ndogo ndogo kando ya barabara. Kukiwa hakuna usalama, watu kama wale hawawezi kuendelea na biashara zao ndogo ndogo. Kuna ule mtu wa bodaboda, kuna mama mboga anategemea kufanya biashara wakati iko usalama. Kwa hivyo langu ni kuhimiza watu wakae, watulie, waandamane kwa usalama bila kuinterfere ama kuumiza biashara na mali ya watu wengine.
Nafanya kazi na Magunas Wholesalers. Vile ningeambia wananchi, kitu ya kwanza, wasiharibu mali ya wenyewe, wafunge barabara na wasiakishe moto na wasiharibu mali ya wenyewe. Sababu hiyo tunazidi kuharibu mali ya wenyewe, ndio tunazidi kuathiri uchumi. Hata kama mafuta imepanda, tusipoharibu mali ya wenyewe, uchumi inaweza teremka kidogo. Na tunaomba president ajaribu juu chini, ateremshe uchumi kabisa, ndio mwananchi asiathirike, especially shule. Shule saa hii iko na bei kali sana. Ukiingia PP1, hii grade 1, grade 9, grade 10, iko masomo yake iko juu zaidi kwa pesa, na mapato ya mwananchi ni kidogo. Tuangalie na president, our governors, our MPs, wote wakae chini wasuluhishe hii maneno, sababu vita haisaidii kamwe. Vita.
Uu ni gwatinda mutindo jwa Kangangi na jangi kathumba. Twitana.